Uharibifu wa miundombinu ya maji unaofanywa na baadhi ya wananchi Kiteto imekuwa ni chanzo cha uhaba wa maji, ambapo kati ya vijiji 63 vilivyopo, vijiji 44 pekee ndio vinapata maji safi na salama, vijiji 19 vikipata maji toka vyanzo vya asili na vijiji vya jirani kwa sasa, ambapo wilaya ina uwezo wa kuhudumia maji safi na salama kwa asilimia 59.77. Wakizungumzia uharibifu wa miundombinu ya maji Kiteto unaosababisha adha ya maji, baadhi ya wajumbe wa jumuiya za watumiaji maji ngazi ya jamii wamesema wananchi wamekuwa wakilazimika kutembea hadi kilomita 15 kutafuta maji, huku mhandisi wa maji Kiteto Maharufu Mohamed ameeleza hali ya maji ilivyo, huku Zuberi Gadau akieleza mikakati walionayo kwa sasa.
Hawa wananchi wenyewe saa nyingine wanaenda zaidi ya kilomita 15 kutafuta maji kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo maji yaliyopo pale kwenye kile kisima ni machache kiasi kwamba hayatoshelezi chochote.
Kati ya vijiji hivyo 44 pekee ndio vinapata huduma ya maji safi na salama. Vijiji 19 vinapata huduma kupitia vyanzo vya asili na wengine wanapata kupitia vijiji vingine. Kwa hiyo kwa sasa katika vijiji 19 havina miradi yao ya maji katika vijiji hivyo inayohudumia maeneo yao.
Sasa nyie ndugu zangu wazabuni, na wasihi sana, msiogope kutoa taarifa. Tunaelewana ndugu zangu? Kama ni diwani, ni mwenyekiti, hata ni mtendaji wa kijiji au kata anakusumbua, wewe uko pale kwa ajili ya kutoa huduma.